Karibu tena mtazamaji wangu leo katika kipindi cha Biblia Inasema. Unatazama MHAE TV, ndiye anayekuletea habari hizi, nami ni mchungaji Patrick MHAE anayekuletea habari hizi. Karibu sana, tuendelee kupata masomo haya. Tuko katika habari za Roho Mtakatifu na tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu. Tumeshaona kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutufundisha na kazi ya pili tumeona ni kutukumbusha. Sasa leo tunaingia kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Je, unaye Roho Mtakatifu katika maisha yako kama Mkristo? Kumbuka umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Yeye atakufundisha, atakukumbusha, na kazi hii inayofuata pia atakufanyia. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Jambo la tatu au kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni anasema, angalia mstari wa 13, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza wewe Mkristo. Kukuongoza wapi? Kwenye mambo ya kweli, kwenye mambo ya kweli. Kwenye mambo yasiyo kweli hakuongozi, anakukataza. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufanya useme kweli, ufanye kweli, utembee katika kweli, uishi katika kweli. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza. Ni kiongozi mzuri sana, ni kiongozi mzuri sana. Nchi ya Tanzania tumeshaongozwa sasa na marais wa sita sasa. Tulianza na Rais Nyerere, tukaja na Mwinyi, Rais Kikwete. Kabla ya Kikwete ni Mkapa, baadaye Kikwete, kaja Pombe Magufuli, na sasa tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote hatujawahi kupigana, kugombana. Nchi yetu bado inaitwa nchi ya amani. Kwa nini? Kwa sababu viongozi hawa wamerithi mambo mema na wanayaendeleza. Hivyo basi, Roho Mtakatifu naye ni kiongozi bora kuliko wanadamu. Yeye anatuongoza katika mambo ya kweli. Je, unatamani kweli? Je, unataka kutenda kweli? Je, unataka kusema kweli? Roho Mtakatifu atakusaidia. Hutasema uongo, hutasema uongo. Atakukataza tu, atakushurutisha useme kweli. Potelea mbali liwe liwavyo, lakini atakutaka useme kweli. Je, unapenda kusema kweli? Je, unapenda mambo ya kweli? Je, unataka kufanya kweli? Roho Mtakatifu atakusaidia. Nyumba nyingi leo na watu wengi, jamii na hata mataifa wameingia katika migogoro mingi kwa sababu ya watu kutokusema kweli. Lakini ukiwa mkweli, hata kama umekosea, wewe ukisema kweli, jamani, nimekosa, naomba msamaha, hakuna mtu atakaye kufanyia fujo. Sema kweli, ukisema kweli umepona. Sema kweli, jamani, ni mimi ndiye niliyefanya hivi, na salenda, niko chini yenu. Hakika nakwambia hakuna baya litakalokupata, na kila mtu aliyesema kweli yuko salama. Lakini watunga uongo wote wamejikuta katika matatizo makubwa kwa sababu tu ya kusema uongo, kufanya uongo. Wamejikuta katika shida na matatizo mengi makubwa. Mpendwa mtazamaji wangu, Roho Mtakatifu ni kiongozi mzuri. Ukikubali akakuongoza maisha yako, uko salama.
Lakini ukimkataa, basi usalama wako utakuwa mashakani. Nakutakia kila la heri. Ukabidhi maisha yako Roho Mtakatifu ayaongoze, utashangaa. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu tena hapo kesho, tuendelee na kipindi chetu. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Amen.